Ameuliza katika kitabu gani?
Cha Biblia.
Ukurasa 2206, soma.
Inasema hivi.
Na uinue juu, ni kitabu gani unasoma? Inua juu watu waone.
Ndio hii hapa.
Ni Biblia hiyo. Haya, soma.
Inasema hivi, Sabato
Sabato, sikiliza, Sabato
huadhimishwa siku ya saba ya wiki, Jumamosi.
gani? Hiyo ni kitabu gani kimesema?
Biblia.
Funga, weka kando. Nafikiri nishamjibu. Kama ni wakuja kanisani si uje bwana. Bwana tena umeanza kuangalia chini chini. Unaona haya eh? Hiyo nafikiri nishamaliza, nimemjibu cash in hand. Sasa niingie kwa huyu mzee wangu rafiki yangu. Amekuja akaboronga vitu vingi sana. Oh, Sabato, bwana mmebeba maspika. Oh, Sabato, alafu anawapigisheni takbiri na maskini wasema Allahu Akbar bila kujua namna gani. Na nitawaonyesha hii takbiri. Hawapaswi kupiga nyinyi, kuna wale wanapaswa kupiga. Thubutu kuja upige tena hapa. Nitakuonyesha. Sio yenu, iko na wenyewe. Thubutu. Ndio nimekuwekea ribit. Akasema hivi mwalimu, kwamba hii Sabato mbona tunabeba maspika tunalete hapa?
Nipo.
Si amesema hivyo? Kwanza nisomee Isaya 58:13.
58:13 Isaya.
Nikufundisha ujue kwamba wewe hujui Biblia wala una habari, hujui Biblia. Soma.
Inasema hivi, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato,
Ndio. Ndio. Usihalifu Sabato,
usifanye anasa yako
usifanye anasa yako.
siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
Ehe. Ndio. Sawa. Sawa. Ukitukuza hapo, rudia tena usome vizuri mwalimu asikie. Kwa kufanya nini?
kwa kutozifanya njia zako mwenyewe.
Kwa kutozifanya. Kwa hivyo kutofanya njia zako mwenyewe, ufanye njia za Mwenyezi Mungu. Njia zako ni gani? Kuuza mitumba, kupiga lami, kufanya nini? Kulima. Hiyo ndio njia zako. Hiyo ndio Mungu amekataza. Lakini kufanya katika njia ya Mwenyezi Mungu, kazi ya Mwenyezi Mungu haijakatazwa. Kwa sababu gani? 6:9, kitabu ni cha Luka.
Luka 6:9.
Soma.
Andiko la Mungu lasema hivi, inasema 9, ndipo Yesu akawaambia, nawauliza nyinyi,
Ehe. Ndio. Yesu akamwambia nini? Anawauliza, hata anauliza shehe maskini Yusufu, anamuuliza Yesu, anakuuliza hivi, je, Yusufu,
je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema
ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho?
au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza?
Ni gani nzuri? Ni kutenda mabaya ama ni kuokoa roho? Na siku ya leo tuko viwanjani, mwalimu wangu, tunaokoa roho za Waislamu wapate kujua Ijumaa ni ya kuuza mboga na mitumba, Sabato ni ya kwenda kanisani kufanya ibada.
Kweli.
Wakishajua hivyo waokoke. 2:21, soma Qur'ani 21 Qur'ani.
2:21.
Leo tunafanya kazi ya Mungu kuokoeni nyinyi Waislamu.
Inasema hivi, enyi watu,
Enyi watu ambao ni Waislamu wanazungumziwa.
mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Ehe. Ndio. Sawa. Ili mpate. Kwa hivyo Waislamu wakijaa ujua ujumbe inapaswa wafanye nini?
Waokoke.
Waokoke. Hapa kuna kwaya nzuri sana akina dada wa Kiislamu. Kuna soprano, kuna alto iko hapa, wanamsifu Yesu vizuri. Hapa kuna bass. Isipokuwa Yusufu hataingia kwa hiyo kwaya, ataharibu kwaya. Hao wengine wako sawa. Akasema hivi mwalimu, kwani leo hamtakula nyinyi na ni Sabato? Hivyo wewe unasoma Biblia namna gani? Mwalimu wangu, 16:25 kitabu cha Kutoka.
Nipo. Kutoka 16:25.
Ndio.
Andiko linasema hivi.
Yusufu anasema, ningejua ningekaa nyumbani kama jana. Soma.
Andiko linasema hivi 25. Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kuleni hiki leo, kuleni hiki leo, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni Sabato.
Musa akasema, haya. Ati? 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 Kwa nini? Kwa kuwa leo, sio jana, leo hii. Ni lini?
Ni Sabato.
Kwa hivyo inastahili tufanye nini?
Tukule.
Tukule kabisa, tunashiba, tunapata raha duniani.
Haya.